Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi ningependa tuenende kwa pamoja katika himizo letu hii leo. Na katika himizo letu hii leo ningependa tuweze kusemezana. Hapo jana tukawa pamoja na nashukuru Mungu kwa ajili ya wema wake, kwa ajili ya kibali chake. Na by the way, how are you doing? Mungu amekuwa mwaminifu na namshukuru kwa yote. Amekuwa kimbilio letu na katika mengi. Juzi tulikuwa tunajifunza kuhusiana na kutonungunika. Tuache kunungunika kila wakati, wacha tumtumainie Mungu na atatenda wema kwa wakati wake. Kwa hivyo karibu tena zaidi, mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na kabla tuende mbali zaidi, kabla tuendelee sana, niruhusu niweze kukumbusha kwamba popote pale ulipo waweza patana nami, tunaweza semezana. Hii ni Victor Mandala YouTube channel, na ni vema ningependa kuomba kwamba popote pale ulipo unaweza semezana nami kupitia kwenye mtandao huu, ama vile vile pia kama unahitaji kunipigia simu, waweza nipigia simu kupitia kwa nambari ya simu ambayo ni 0722 24 39 49. Naanza hivyo mapema mapema ndio tusiingie kwa neno nikasahau kukupa nambari. Kwa hivyo waweza kuwasiliana na mimi kama unahitaji maombi ama una jambo lolote ambalo ungependa tusemezane. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo karibu tupate kuenenda kwa pamoja, na usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, alafu kuna alama ya kengele iko pale chini, notification bell. Just click your notification bell, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo karibu tupate kuenenda kwa pamoja. Naam, hii leo ningependa basi tuenende kwa pamoja katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Exodus, sura yake ni ya 4, verse, chapter 4, mstari wake wa 11. Niruhusu tusome Exodus chapter 4 kuanzia mstari wake wa 11 hadi twende hadi 14. Chapter 4 verse 11 to chapter 4 verse 11 to verse 14. Maandiko yanasema vipi? Niruhusu nisome hapa katika andiko hili, tafsiri ambayo tunayo hapa. Exodus chapter 4 from verse 11. Biblia inasema kwamba then the Lord asked Moses. Na mnatumai mnanipata vizuri. Then the Lord asked Moses, who makes a person's mouth? Who decides whether people speak or do not speak, hear or do not hear, see or do not see? Is it not I, the Lord? Now go, I will be with you as you speak, and I will instruct you on what to say. Anamweleza Musa kwamba nitakuwa pamoja nawe unapoongea na nitakupa maneno ya kusema. Alafu anasema hivi, what to say. Alafu anaongezea pale verse 13, but Moses again pleaded, Lord, please send anyone else. Then the Lord became angry with Moses. All right, he said, what about your brother Aaron the Levite? I know he speaks well, and look, he is on his way to meet you now. He will be delighted to see you. Naam, uzuri nifike tu pale. Naposoma katika andiko hili, kwa yule ambaye ananipata pale, ni kwamba ukielewa hadithi hii, ni wakati ambapo Musa amefika mahali ambapo anatumwa ili aende aokoe wana wa Israeli. Na ni mojawapo, that is the main reason moja ambaye alikuwa ameumbwa kwa kufanya, ili aokoe taifa la Mungu. Na ndipo sababu akazaliwa kule apate kuelewa mambo kadha wa kadha. Lakini naye amefika mahala ambapo anakataa. Na nikawa na tafakari, amekataa, amepatia Mungu visababu vyote. Anamwambia kwamba unajua mimi ni kigugumizi, lakini anaposema hivyo anasema vile yeye ni kigugumizi, kwani Mungu hajui? Mpaka anafika mahali anamuuliza, nani anafanyaye mtu, nani anaweza fanya mtu aweze kuongea ama aweze kusemezana na, yani anamwambia who has the power? Nani ana nguvu zote? Nani ana mamlaka ya kufanya hayo yote? Kweli Musa anajua kwamba aliye na mamlaka hapa ni Mungu. Mungu ndiye aliyetuumba. In fact, ukiangalia vizuri, amemtokea Musa in a burning bush. Kichaka kinachomeka lakini hakiungui. Unapata miti, kichaka kinachomeka lakini hakiungui. Kumaanisha kwamba ni mtu ambaye anakuongelesha ni mtu ambaye si wa kawaida. Alafu akamwambia vua viatu, maana pahala ambapo naingia ni patakatifu. Kwa hivyo anajua kwamba anaongea na Mungu wa miungu, Mungu mweza wa yote, Mungu ambaye ndiye kimbilio lake na kimbilio letu sote. Lakini bado anapinga, akatafuta visababu vyote. Na baada ya kutafuta visababu vyote, kuna kitu alifanya ambacho kilimkasirisha Mungu. Alipofika mahali akasema, Mungu, it's like God, you made a wrong choice to pick on me.
Use someone else. Yani ni kama anamwelekeza. In short, angefika mahali amwambie tumia Aaron. Unajua in mind, unajua Mungu tuelewa, anajua mawazo yetu. Kwa akili Mungu alikuwa anajua kwamba huyu anafikiria kuhusu nani. Anafikiria kwamba maana amesema mimi ni kigugumizi siwezi ongea vizuri. Akajua kwamba huyu ana so and so in mind. Na ni kama anataka kuambia Mungu, Mungu tumia so and so. Use someone else. Anamkataza. Na jambo hilo, verse 14 bila sema kwamba Mungu akakasirika. Mara ngapi watu wamkasirisha Mungu? Na wajua nini kabisa amkasirisha Mungu zaidi? Kile kinamkasirisha Mungu zaidi ni wakati ambapo tutafika mahali twamfanya Mungu kuonekana kwamba amekosea, na zaidi tunataka kumsaidia Mungu kufanya kile ambacho anataka kufanya. Mungu ametaka kutumia Musa, na si kwamba hakujua Musa ni kigugumizi, si kwamba hakujua, anajua vizuri kwamba Musa hana uwezo wa kuongea vizuri, lakini ametaka kumtumia huyo Musa. Kwa nini basi Mungu ana insist kwa huyo Musa? Lakini basi Musa naye anaona Mungu alifanya mistake, na Musa naye ana insist kwamba sio mimi. Yani in short, si kwamba unajua, nashangaa, najiuliza what if Musa angefika mahali aanze kumwambia Mungu, kile ambacho nahisi tufanye, niponye kwanza, nisababishe niweze kuongea vizuri ili niende kuzungumzia na taifa lako. Musa hakusema hivi. I wish to angesema, na maybe angepata uponyaji wa milele miaka yote. I don't know, nafikiria tu. Na what if angefika tu mahali amwambie Mungu, sijui kuongea. Ndio unajua sijui kuongea, lakini nisaidie nijue kuongea, ndio niende niwaongeleshe wale watu vizuri. Maana nikienda kuongea hivi I will take too much time kuwaongelesha, hata wengine hawatakuwa na patience ya kuningojea. Ndio Mungu akwambie nitawapatia patience, ama Mungu akuelekeze, because we serve a God who is able to do anything and everything kulingana na mapenzi yake, maana ni Mungu ambaye anatuwazia mema. Kwa hivyo napoangalia pale, Musa alikuwa anasema no, na akamwambia Mungu, tumia mtu mwingine. You made a mistake to choose on me. Tumia mtu mwingine. Na hapo ndipo wengi wote tunamkasirisha Mungu. Mara ngapi Mungu amekuelekeza kufanya kitu fulani, lakini unafika mahali unamwambia Mungu, si mimi, tuma yule mtu mwingine. Mara ngapi Mungu amekupa opportunity fulani? Ndio, wacha nitumie mfano ambao utaelewa vizuri. Ushaifika mahali ukasikia mtu anakuambia director, bishop. Mpaka unafika mahali unasikia you don't deserve to be a bishop. Unaangalia unaona mimi ni askofu, mimi hapana. Kwa hivyo unaona kwamba hufai. Mpaka hata wakati mwingine Mungu anakupa udhibitisho kwamba ni wewe amekuita kwa mwito fulani, lakini unamwambia Mungu, nafikiria kwa saa hii so and so, mtu fulani. Ndio kukataa, unaweza fika mahali ukatae, kwa sababu sometimes maybe ni kuwa humble na kadhalika, maybe unanyenyekea kwa sababu unaona mna hufai. Lakini wakati kile kinachomkasirisha Mungu zaidi ni wakati ambapo unafika mahali unaanza kumsaidia Mungu, unamwambia mtu fulani. Naam, huenda labda usinielewe kwa hilo, nasema Victor, hii ni mambo ya huduma. Naam, ushaifika mahala ambapo wahitaji Mungu akusaidie kwa kitu fulani. Kuna baraka fulani, kuna jambo fulani wataka Mungu akufanyie, na unahitaji labda fedha, unahitaji karo ya shule. Alafu unafika mahala ambapo unamwambia Mungu, Mungu, tumia yule anko yangu kunipatia fedha niende shule. Mungu, tumia huyu jirani apate pesa nipate kwenda shule. You know, sometimes hiyo umkasiri. Ni mara ngapi tutafika tunafanya hivyo? Uko kwenye huduma, sisi ni watumishi. Mhubiri unafika mahali unasema Mungu, tumia huyu mtu. Yaani uamini Mungu akupatie. God can provide through any means. Kama yeye ndiye aliyefanya jangwani wana wa Israeli walipokuwa pale, akaleta mana, chakula from nowhere, kutoka mbinguni tu wanakula mana from heaven, na wanakula na wanashiba. Akasababisha maji, akatengeneza ukuta, wana wa Israeli wakapitia. Akasababisha kisima, akafungua macho yule mwanamke ambaye alikuwa anatoroka, yule ambaye alikuwa ni Hagai. Akasababisha akafunguka macho, akaona kisima kando yake, pahala ambapo ilikuwa ni kwa jangwa. Akamsababisha mtumishi wake akiongoza wana wa Israeli akagonga kwenye mwamba, mwamba ukatoa maji. Ai, mwamba ukatoa maji. Kwa hivyo ni Mungu ambaye ana uwezo wote, lakini twafika mahala ambapo twamwelekeza Mungu on what we want him to do. Mungu, tumia anko yangu. Mungu, tumia dadi yangu. Mungu, tumia mke wangu. Mungu, tumia mme wangu. Twafika mahali twamwelekeza Mungu, na wakati mwingine twamwelekeza against what ametuelekeza kufanya. Mungu, muonyeshe so and so hivi na hivi. Kwa hivyo twataka Mungu afanye kile ambacho ni kinyume na kile ambacho ametuahidi. Na wajua kwamba Mungu ni Mungu amekuita, amekuelekeza kwa kitu fulani. Na hivyo basi inamkasirisha Mungu. Wakati mwingine of course kuna ile ambayo unasema ni kuwa humble, unataka Mungu akuelekeze zaidi, ama unaambia Mungu confirm ABCD, lakini usimwambie confirm through so and so.
Confirm huyu ndio afaa kuwa mke wangu, confirm. Unajua kwamba Mungu amekuonyesha kwamba sio huyo. You are making a wrong move. Lakini una insist, unataka kwamba awe yeye. So unataka Mungu atumie so and so. Na ndiposa basi wakati mwingi wakati watu wanapoenda kutafuta mashauri mahali fulani, inakuwa ni vigumu sana kwa shauri, kwa sababu kuna watu wanaenda kutafuta ushauri wakati already you've made up your mind. Inakuwa ni very hard. Na ndiposa basi nahisi kwambia wakati huu kwamba Mungu hukasirishwa. Samahani. Mungu hukasirishwa sana. Na sisi tunapofika mahali twamwelekeza kwa kile ambacho tutakafanya. Unasema kwamba Mungu, tumia bosi wangu. Koli nakauka, eh? Tumwambia Mungu, Mungu tumia so and so kwa ajili ya kunibariki mimi. Tumia fulani ili basi nipate kitu fulani. Mungu hataki kusaidiwa. Umeshaisikia msemo watu wakisema Mungu anasaidia yule ambaye anajisaidia? Hapana, that's a lie of the devil. Ni uongo wa shetani. Mungu asaidie yule anajisaidia. Kama ingekuwa unaweza kujisaidia, si ujisaidie basi. Achana na Mungu. Lakini kwa sababu hatuwezi jisaidia, twamtegemea Mungu. Wacha kusema kwamba Mungu anasaidia anayejisaidia. Tumtegemee Mungu kikamilifu na atatenda wema. Sijui nazungumza nani asubuhi ya leo, lakini kile ambacho nahisi kuambia ni kwamba wacha kufikiria kwamba unaweza kujisaidia ama kumsaidia Mungu kufanya kile ambacho wahitaji akufanyie. Usimsaidie Mungu. Maana unaposema kwamba unamsaidia Mungu, hapo ndipo unamkasirisha, kwa sababu Mungu, he's omnipresent, he's all knowing, he's all able. Ana uwezo wote. Usijaribu kumsaidia kukutendea kile ambacho wahitaji kutenda. Mungu akusaidie na Mungu atuonekanie katika kila jambo, kwamba kinachomkasirisha Mungu zaidi na huenda kikafanya asikutendee kile ambacho ulikuwa unadhani unatamani akutendee, ni wakati ambapo unajifanya unamsaidia. Mungu hahitaji msaada wako. Mungu hahitaji msaada wangu. Mungu ni Mungu. Mungu bado ni Mungu hata pasipo mimi. Lakini mimi pasipo Mungu ni bure tu. Lakini Mungu bado anabaki kuwa Mungu pasipo mimi. Kama anaweza akatumia mnyama, anaweza akatumia mawe. Kama alitumia punda kwenye Biblia, ana uwezo wote. Kwa hivyo tusifikirie kwamba unafikiria Mungu amekutumia kuponya watu. Mungu angemponya tu hata bila wewe. Mungu angeponya tu yule mtu hata bila wewe. Kwa hivyo usione kwamba kwa sababu Mungu amekutumia kuponya mtu basi you are so important. Victor unaongea mbaya. Niruhusu nikwambie tu kweli. Because hata bila wewe, hata bila mimi, God is still God na atafanya kile ambacho amekusudia kufanya. Kama ni kuponya ataponya. Kama ni kuinua atainua. Kama ni kubariki atabariki. Do you know sometimes to feel katika familia, ndiposa unafika mahali twategemea mtu sana kwa familia. Twasema huyu ndio sole breadwinner, huyu ndio sasa kabisa ndio kabisa ndio tegemeo katika familia. Twafika mahali twasema hivyo na tutafanya hivyo. Na tutafanya wakati mwingine watu kama hawa wanachukuliwa mapema. Na wanapochukuliwa mapema tunaanza kulia tukifikiria oh nini na nini, lakini wakati huo basi unafika mahali ambapo ashaenda, na akienda basi, kwani watu huaga dunia? Kuna watu ambao hawana wazazi, wazazi walikufa wakiwa wachanga, lakini kwani walikufa? Hawakufa, walibaki wako hai, kwa sababu Mungu ana uwezo wote. Na God remains to be God with or without you, with or without me. Mungu atusaidie na akusaidie na anisaidie sana, tupate kujua kwamba naweza nikahubiri na hata nisipohubiri Mungu atahakikisha kwamba neno hili limekufikia. Kwa hivyo nisiringe kwamba eti nakuhubiria, hapana, kwa sababu Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu na anabaki kuwa Mungu. Kwa hivyo kinachomkasirisha Mungu zaidi, kilichomkasirisha wakati wa Musa ni wakati Musa anafika mahali anasema no, choose someone else. Hata karibu amchagulie Mungu, amuulize, anataka Mungu amuulize ni nani, so and so, kwa sababu already alikuwa ashachagua kwa akili yake. Mungu atusaidie kwamba tusifike mahala ambapo tunataka kumsaidia Mungu kufanya kile ambacho tunahitaji. Ndio sababu watu ambao wanamkasirisha Mungu, tunapofika mahali tunaona ni kama Mungu amekawia kukupatia mume ama mke, unaenda kule unaamua kujisaidia, unaenda kwa mganga, unatafuta irisi, kwa sababu Mungu unaona amechoka, amechelewa kukupatia kazi ama promotion ambayo unahitaji. Unatoka unaenda kwa mganga anakupatia irisi, unasema acha nimsaidie Mungu kunifanyia kile ambacho nahitaji kufanya. Na hapo ndio twamkasirisha Mungu, kwa sababu unaendea irisi, unaendea vitu vingine, unaanza kuabudu miungu mingine ambayo inakuwa ni chukizo mbele zake Mungu. Ninamkasirisha zaidi kwa sababu unaendea vitu vingine, unafikiri unamsaidia Mungu. Unachukua madawa unaweka kwa kiuno, unachukua madawa, uko kanisani unasema Bwana asifiwe, lakini vitu ambavyo umeweka unaamini. Kabla utoke asubuhi umekula mizizi, ukisema nakula hizi vitu ndio Mungu anisaidie. Mungu kwani anasaidia kwa mizizi? Kwa mizizi roots? Hapana, yuko pale. Mungu ana uwezo wote.
Kama alisababisha maji kutoka kwa mwamba, ana uwezo wote. Kwa hivyo usifike mahala ambapo unasema unamsaidia Mungu. Huwezi, hatuwezi msaidia Mungu. Tumwachie Mungu yote, maana ana uwezo wote. Let us just surrender to him. Kinachomkasirisha zaidi ni wakati ambapo tunajifanya twamsaidia na hatuwezi msaidia, maana yeye ni yeye, ana uwezo wote. We serve a God who is all knowing, all able, omniscient, omnipresent, kila kitu. Wacha tumtumainie tu na atatenda wema. Ni hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Tuendeleze zaidi hapo kesho pana majaliwa. Lakini nikwambie kwamba huwezi ukamsaidia Mungu. Inakuwa ni chukizo zaidi unapojifanya unamsaidia Mungu kukutendea kile ambacho hahitaji kutenda. Eti Mungu anasaidia mwenye anajisaidia, ishindwe mfululizo na ni chukizo mbele zake Mungu. Unaenda una compromise, unajifanya unasaidia Mungu, hamna hapo, msaidii Mungu kivyo vyote. VMM nawapenda zaidi. Tupatane hapo kesho, tuendeleze papo hapo katika story hii ya Musa na zaidi, na tupate ufunuo zaidi na zaidi. God bless you. Iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane zaidi, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Nakumbuka basi unaweza wasiliana na mimi. Nakumbuka pia ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo ni vyema tutoe sadaka zetu. Kama unahitaji kutoa sadaka yako, sadaka ya shukurani ama support yako pia kwa channel hii ni vema. Nambari ya simu unaweza tumia ni hiyo hiyo, unaweza tuma pale sadaka yako, kile ambacho Bwana amekuwezesha, ndiposa ibada hii ikapate kuwa complete. Kwa hivyo nambari ndio hii 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. God bless you. I love you all. Hakikisha kwamba umesubscribe pale, usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, niweke comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Mi hapa ni VMM na wapenda zaidi. Subscribe, semeza nami, na katika yote chukizo kuu nalofanya Bwana akasirike na wakati mwingine hata akose kujibu maombi yako ni nini? Wakati unapojifanya kwamba unaweza ukamsaidia Mungu. Hatuwezi kumsaidia Mungu. Mungu akutende wema. Victor Mandala, kesho pia ni siku panapo majaliwa. Bye bye, shalom, subscribe.